Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com na inatokea mkoani Tabora ambapo watoto 10 wenye umri kati ya miaka 9 hadi 16 wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Tabora kwa kuhusika na matukio ya uhalifu wa kukata mapanga na kuvunja kwenye makazi ya watu, na baada ya kuhojiwa wamekiri kuhusika na matukio hayo. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Safia Jongo amesema tangu watoto hao wakamatwe hakuna aliyejitokeza na kusema ni mzazi mmojawapo kati ya watoto hao. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Tunao watoto zaidi ya 10 ambao tunawashikilia. Sheria inatukataza, lakini hakuna mzazi. Sheria inaelekeza watoto wao tuwakabidhi kwa wazazi wao, lakini hakuna mzazi aliyejitokeza kusema kwamba hao ni watoto wao. Lakini watoto ni wahalifu waliokithiri, wanakiri kukata watu mapanga, wanakiri kuvamia nyumba na kuvunja. Taratibu za kisheria zinafuatwa ili hao watoto wapelekwe mahakamani. Tumeandaa chumba maalum ambacho tunawahifadhi kwa sababu hawaruhusiwi kukaa mahabusu na hatuna mahabusu ya polisi. Kwa hiyo tunashirikiana na mwanasheria wa serikali ili tuone taratibu stahiki zinazostahili, kwa sababu hawa watoto hawastahili kurudi mtaani kwa sababu ni wahalifu sugu na wenyewe wanakiri kwamba wao ni wahalifu sugu. Labda kwa kutumia nafasi hii nitoe wito kwa wananchi wa Tabora kuendelea kutoa taarifa na kuendelea kutoa ushirikiano na jeshi la polisi kuhusiana na uhalifu na wahalifu. Lakini pia hawa watoto ambao ni wahalifu tuwafichue ili sheria ziweze kuchukua mkondo wake. Watuhumiwa jumla watoto wako 10, lakini ni umri kuanzia miaka 9 mpaka miaka 16. Lakini asilimia kubwa ni 9 mpaka 12. Kwa hiyo naomba nitoe wito tu kwa wale ambao wanadhani kwamba serikali imeenda likizo. Hapana. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, sijalala pamoja na timu yangu. Sisi tuko macho na tutafika mahali ambapo wao wanategemea hatuwezi kufika. Na sina muhali na muhalifu na wahalifu. Nitapambana nao mpaka damu yangu ya mwisho, kwa sababu ndio kiapo nilichokiapa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.